Hapana mwingine kama yeye. Oh, hallelujah. Umeketi juu ya vyote Yawe, twalibariki jina lako. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi Sifa hizi
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuja mbele zako tena Mungu kwa ajili ya wakati huu kusogea madhabahuni pako kusikia ujumbe neno lako la uzima. Tunaendelea kujikabidhi mikononi mwako Bwana, nafsi zetu na mili zetu e Bwana, tunajiachilia madhabahuni pako, na Roho Mtakatifu leo mwalimu mwema, ukaseme na kila moja ambaye Mungu amehudhuria mahali hapa. Achilia roho ya usikifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako, fungua masikio ya kiroho, ipokee ujumbe neno lako la uzima, na ukimtumia mtumishi wako kwa namna tofauti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukimtumia Mungu, achilia neno la uponyaji, neno la mafunuo, neno la kinabii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako, ruhusu mamlaka yako na nguvu zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tumekukimbilia asubuhi ya leo, tukutane na wewe Mungu aliye hai, ukisema nasi kupitia neno lako la uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni asubuhi nyingine e Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako Mungu, achilia neno la kinabii, achilia neno la uponyaji kupitia kinywa cha mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nguvu zako na mamlaka yako uwe pamoja nasi e Bwana, usituache Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu Bwana utakuwa pamoja nasi ukimtumia kama upendavyo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Twainua jina lako, twakuabudu pekee. Twainua jina lako, twakuabudu pekee. Twainua jina lako Yahweh, twakuabudu Yahweh. Bwana, twainua jina lako, twakuabudu. Tena twainua jina lako. Hallelujah. We glorify your holy name. We bow before your throne. We magnify your holy name. We bow before your throne. Twainua jina lako, twakuabudu Yahweh. Tena twainua jina twakuabudu Yahweh.
Asante, asante. Kaa katika uwepo wa Bwana asubuhi ya leo tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Salimia rafiki yako karibu na wewe, karibishe, tazame vizuri, ni yule jirani yako au ni mgeni, umkaribishe. Kama ni mgeni, karibu sana, hapa ni Kariokoo, karibu kwenye ibada zetu. Kama ni mwenyeji mwenzako, basi mwambie ndugu yangu, vipi mambo yanaendaje? Karibu tena. Na sisi tunawatakia baraka kila mmoja katika jina la Yesu Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia kwa ajili ya mtumishi wa Bwana tunapomkaribisha, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Nisikie tena makofi mengi mengi kwa ajili ya Bwana. Haleluya, haleluya. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi.
Tukiwa tunaendelea na ndio tunamalizia malizia somo letu, tunalisummarize ili siku nyingine tukija tunakuja na kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa wananiambia jana, wanasema ndio limeisha kabisa somo hili. Naambia ndio limeisha hivyo, ndio tunamalizia malizia. Kwa hiyo leo tunajaribu kulimaliza kabisa kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nishukuru Mungu kwa ujio wako. Sikutarajia baba mchungaji, nilijua leo nafundisha watu 20, 30. Lakini nashukuru Mungu kwamba wengi tumejitahidi na kuamka. Jana tulikuwa na mkesha mahali, tumeendelea nao, na leo tuko hapa tunaendelea na ibada yetu ya asubuhi. Leo tutakuwa na mistari michache wakati tunahitimisha. Tutakuwa na Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 6. Tutakuwa na mistari ile kuanzia mstari ule wa 14 na 15. Lakini wale wanaoandika pia unaweza kaandika pia toka Marko mlango ule wa 11 20 mpaka 26. Lakini yote inazungumza juu ya jambo moja. Leo nataka tuhitimishe kwa kusema ili amani iweze kudumu, kinachodumisha amani katika familia zetu, kwenye koo zetu, kwenye jamii inayotuzunguka ni kitu kimoja kinaitwa nini? Msamaha. Na ukifanya utafiti kwenye hii mstari, tuanze na ile Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 6 14 na ule wa 15. Anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atafanyaje? Atawasamehe ninyi. Bali msiposamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Leo nataka nizungumze hii mistari kwa namna ya tofauti na ulivyozoea kuifundisha na kuihubiri. Nilikuwa nafanya utafiti kidogo. Ukiangalia vitu vingi ambavyo nimevitaja kwamba huwa vinaondoa amani. Nilitaja vitu vichache katika vingi ambavyo vinaondoa amani kwenye familia zetu. Lakini pia tulipotaja vitu vinavyoondoa amani, tukataja pia siku mbili zilizopita na madhara yanayoweza kutokea amani isipokuwepo kwenye familia. Lakini angalia haya yote, madhara na matokeo. Asilimia kubwa ya hivyo vitu, fuatilia kwenye familia nyingi, kinachowatesa watu mara nyingi ni mambo yaliyofanyika yaliyopita. Kwamba asilimia kubwa ya watu, kuna Kiswahili ambacho kinaendelea mitaani, wanasema watu wengi wanaishi kwa kufukua makaburi. Watu wengi wanaishi kwa kufukua nini? Makaburi. Wakimaanisha mambo yalishafanyika kule nyuma, lakini bado mtu anaishi nayo sasa. Ukimwambia mtu kwa nini huna amani na ndugu yako? Kwa nini huna amani na mkeo? Kwa nini huna amani na mume wako? Kwa nini huna amani na mtoto wako? Kwa nini huna amani na mjomba wako na shangazi na nani? Atakwambia kuna kipindi aliwahi kunifanyia 1, 2, 3. Kwa hiyo anaishi na mambo yaliyopita kwa wakati uliopo sasa. Na ndio maana nimesema Ili amani iweze kudumu, kinachoweza kudumisha ni msamaha. Msamaha tafasiri yake sahihi ni mfuto unaofuta mambo yaliyopita huko nyuma, kwamba sasa yaliyopita yamepita, ninayafuta, ninayasamehe, ninayaachilia, nataka nianze ukurasa mpya kuanzia sasa na kuendelea. Kwa hiyo unakuta mtu anaishi na mume wake kwa kinyongo kwa mambo yaliyofanyika zamani. Mtu anaishi na mke wake kwa kinyongo cha mambo yaliyofanyika zamani. Yaani mtu hamwamini mtoto wake tena eti kisa tu aliwahi kufanya hivi. Kwa hiyo ukiishi na past kwenye present itakusumbua. Itakusumbua kwa sababu kila wakati unakuwa mtu wa kuumia kwamba yani aliwahi, lakini kwa nini alifanya 1 2 3? Kwa nini alifanya? Lakini unasahau. Unasahau. Niliwahi kukufundisha siku moja, wanafalsafa wanasema hivi na wanasaikolojia wanasema kama umepanga kuishi na watu, niliwahi kukwambia hapo, kama umepanga kuishi na watu, wanasema tarajia ipo siku watafanyaje? Watakukosea. Yaani kama umepanga kuishi na watu, wangapi wamepanga kuishi na watu? Si ndio maana uko hapa, uko na sisi watu. Kama umepanga kuishi na watu hao, mmoja wapo huyo uliyekaa naye jirani hapo, ujue kama umepanga kuishi na binadamu, ipo siku watafanyaje? Watakukosea. Sasa wanasema kama unajua ipo siku watakukosea, niliwahi kukwambia mfukoni mwako, kwenye moyo wako, kwenye mfuko wa moyo wako kusikose kitu kinaitwa kusamehe. Kile kitu kikikaa moyoni, ujue tu ipo siku hawa binadamu watanikosea. Kwa sababu hiyo tembea na tahadhari. Kuna wale watu ambao wanasumbuliwaga na magonjwa fulani, aidha wanaumwa na vichwa mara kwa mara, aidha wanaumwa na tumbo mara kwa mara. Ukiangalia kwenye pochi yake hutakosa dawa. Ukiangalia kwenye mkoba wake hutakosa nini? Dawa. Unamuuliza hii Panadol, anasema kuna wakati kichwa kinaamka tu. Kinaamka tu nashangaa kinauma. Kuna wakati tumbo langu haliko sawa. Kuna wakati. Kwa hiyo unakuta mtu anatembea ana dawa mfukoni. Sio kwamba ni mgonjwa, anajua unaweza ukaja wakati wowote kwa sababu anaifahamu afya yake, anafahamu tatizo lake. Sasa kama unajua utaishi na binadamu hawa, yani wakati wowote, muda usiotarajia, tarajia kwamba wakati mwingine, sio kwamba tunaombea wakukosee, lakini kwa sababu ni binadamu, wakati wote wanaweza wakafanyaje? Wakakukosea. Na wewe kwenye mfuko wa moyo wako, tumesema tembea na kinga ya vidonge, kidonge kinachoitwa kusamehe, kwa sababu najua tu hawa jamaa watanikosea. Lakini wana saikolojia hawakuishia hapo, wameenda mbali zaidi. Wanasema kama umepanga pia kuishi na watu, ujue siku moja na wewe utafanyaje? Utawakosea. Kwa hiyo na wewe kwenye mfuko wa moyo wako usisahau neno nisamehe, nimekosa, sikujiona, nimepitiwa, sikujua, mnisamehe. Yaani kwenye mfuko wako hayo maneno yasikosekane, kwa sababu unajua wakati wote naweza kufanyaje? Kuwakosea. Unajua kuna vitu ambavyo tukiviongea katika uhalisia wake ni kwamba sisi kinachotufanya tuitwe binadamu ni mapungufu yetu. Tofauti yetu na Mungu ni hiyo, kwamba Mungu hakosei, sisi ni binadamu tulio na mapungufu. Ndio maana kama yuko mtu hapa atasema mimi huwa sikoseagi, hakuna wakati naokosea, tunapaswa tubadilishe jina lako. Hatupaswi kukuita binadamu, tunapaswa kukuita Mungu, maana ndiye ambaye hakosei na hajawahi kukosea. Na tunasema Mungu hakosei kwa sababu yeye hana wa kumkosea. Yeye ndio top, Amen. Kwa sababu Mungu ukisema amekosea, kamkosea nani? Yeye ndio mwisho wa safari. Alafu yeye chochote anachokifanya Biblia inasema ni kwa utukufu wake. Ndio maana Mungu akikuzaba vibao hutakiwi kulalamika, unatakiwa kusema jina lako libarikiwe. Ndio maana Mungu akichukua katoto kako kuliko kapenda akakachukua, unatakiwa kusema Bwana ulitoa, ulitoa, Bwana umetoa, jina lako lifanyeje? Ndio maana akichukua mumeo, akichukua mkeo, akichukua ndugu yako uliyempenda, hutakiwi kusema Mungu, kwa nini umefanya hivi? Haiwezi. Ay, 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 ay. Unatafuta majanga mengine. Yaani unatakiwa kusema jina lako Mungu wangu libarikiwe. Wewe ndiye uliyenipa, wewe ndiye uliyechukua, jina lako libarikiwe. Yaani chochote anachokifanya Mungu hakosei na hajawahi kukosea. Haleluya. Sasa kwa sababu hakosei, yeye ndiyo peke yake. Lakini wewe binadamu, wewe kuna wakati utakosea. Na kama utakosea, basi usisahau neno nisamehe. Kuna watu msamiati wa neno nisamehe haupo. Msamiati wa kusema nimekosa haupo. Msamiati wa kusema hapa nimepitiwa haupo. Nilisema siku moja, anatafuta namna ya wewe na yeye mgawane kosa lake. Hasa mnajua mpaka nimefikia hapa, wewe ndio umenifikisha. Mpaka nimekosea, wewe ndio umenifikisha hapa. Mpaka nimekupiga, umenisababishia. Yaani mimi ni mvumilivu sana, mvumilivu sana. Lakini sasa umefika mwisho, umenivuruga mpaka nimefika mahali nimepiga. Sasa unajiuliza, kama kuna wakati unavurugika mpaka unapiga, kwa nini haitokei kuvurugika kujipiga? Kwa nini unachagua ngumi iende upande wa pili kama kweli umevurugika? Kwa nini usichague ngumi iende upande wa kwanza? Baada ya kwenda kule useme kule ni mbali, kwa kuwa nimekwazika, nimevurugika, sasa ngumi na kutuma palipo karibu. Amen. Kwa sababu ukisema unajua hasira zilinipanda, kwa hiyo nilipiga sikujiona. Sasa kama ukujiona, kwa nini ulienda mbali wakati na mwili mwingine uko nao hapa hapo karibu? Kwamba yani sikujiona nikajikuta nimejipiga ngumi, nimejingoa meno. Tuseme kweli, huyu akichukia huwa hajioni. Yani unachagua pa kupiga, unasema hujioni. Unachagua na dhana ya kutumia kupiga, bado unasema hujioni. Mwana falsafa mmoja alikuwa anamsaidia mtu. Alikuwa anamsaidia mtu ambaye anasema, "Ni mimi nikipaniki tu najikuta nimechapa mke wangu na fimbo, nimechapa." Akamwambia, sasa unakosea, usimchape na fimbo. Akasema, kwa nini? Akasema, kwa sababu unakuwa umepaniki, chukua panga. Fyeka kabisa. Akasema, hilo tena si ndo. Sasa kumbe unakuwa na akili timamu na kuchagua kwamba nikitumia panga nitakuwa nimeharibika, nikitumia fimbo. Kwa hiyo kumbe unakuwa na akili zako timamu, usitudanganye. Amen. Nilimpenda kakaangu mmoja, walikuwa wanagombana na kaka yake. Sasa wamekorofishana. Sasa yule kaka huyu kaka yangu alikuwa anampenda sana kaka yake. Na alikuwa hataki kugombana. Na huyu kakaangu alikuwa mkorofi kweli, alikuwa anazipenda ngumi kweli kweli. Yaani ni ngumi mkononi. Lakini sasa atapiganaje na kaka? Kwa hiyo wakikosana, anasema, kaka, mimi kukupiga sitaki. Subiri hapo hapo. Subiri hapo hapo. Anashuka shambani. Anaenda na kata limgomba kubwa. Anakata lile limgomba, anakata lile limgomba, alafu analibeba shina lile la mgomba kubwa, analibeba hapa. Alafu anafika nyumbani anasema, kaka, unaliona hili? Unaliona hili? Ni wewe. Nimekubeba wewe. Sasa uone nitakachokufanya sasa kaka. Uone nitakachokufanya. Maana huyu uli mgomba hili ni wewe. Sasa uone shughuli yake. Anaichukua lile mgomba, analiangusha chini, anasema ngoja nikuumize. Anasema nimekudondosha chini kaka. Alafu kaka anachukua panga anasema ngoja nikukatekate kaka. Kwa hiyo anakatakata ni mgomba, eti anamkatakata kaka yake. Kwa hiyo anaogopa kumpiga kaka yake, hasira za kaka zinaishia kwenye nini?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilichotaka kusema leo ambacho nataka uondoke nacho kwenye akili yako, kwamba kinachoweza kudumisha amani, maana tumefundishana hapa na jana tulikuwa na maombi ya kung'oa na kupanda vilivyo vyema, ya kufuta, ya kufanya vitu mbalimbali. Tumeomba hapa jana na tunaamini Mungu wetu ametusikia. Lakini haya yote tuliyoyaomba ili yadumu yanategemea kufungashiwa kwenye kifurushi kinachoitwa msamaha. Usiteseke na mambo yaliyopita. Yaani wakati wote unateseka na mambo yaliyopita. Yaani wewe unasema tu mume wangu aliwahi kufanya hivi, mke wangu aliwahi kufanya hivi, nene nene. Yaani yale yaliyopita ndio yanayoutesa moyo wako. Unasema sasa hivi anaendelea vizuri, lakini huko nyuma angekuwa naishi kama hivi ningefurahi, lakini kule nyuma aliwahi. Sasa wewe unahangaika na yale. Huyu tayari Mungu amembadilisha, amekuwa mtu mpya, huwezi kufuta, bado una donge la miaka na miaka linakukondesha leo, linakukosesha amani leo, yani linakuondolea furaha leo. Vitu vilivyopita kule zamani. Kuna wakati unakaa unaweka kabisa mkono kwenye shavu, unaanza kukumbuka, yani kipindi fulani alifanya 1 2 3, kipindi fulani unahesabu. Na shetani akishaona umefikia level hiyo anakuja kukusaidia. Anasema unakumbuka na hili nalo lilikuwa baya sana, unakumbuka na hili nalo. Ndio unakuta mtu amekaa machozi yanamtoka. We unalia nini? We niache tu, tuna mengi tuliyopitia, tuna mengi. Kwa hiyo anajaribu kuliko yale mambo yaliyopita zamani. Shetani anamkumbusha ili kumkumbusha anachokitaka, ausononeshe moyo wako, aondoe amani. Leo hebu uwe machua, uwe mtu aliyekomaa, uwe mtu ambaye anasema siwezi kuishi kwa mambo yaliyopita. Mimi sasa ni mtu mpya, nimesamehe, nimeachilia, siwezi mimi kufanyika dustbin ya kutunza mambo ya kizamani. Nataka kutunza mambo mapya ya sasa. Haya nimeachilia, nimesamehe. Hebu ufika mahali upunguzie mzigo moyo wako, ufanye kazi ya kuchuja hewa mpya na kutoa ya zamani, usiubebeshe na mizigo mingine. Wewe kichwa chako hicho hicho kiplani future, kichwa chako hicho hicho kiplani mambo yaliyopo sasa, tena uweze tena kukirudisha nyuma tena. Ndio maana kuna watu hawaendelei kufanya mambo fulani kwa sababu tu yaliyopita. Mimi siwezi kumsomesha huyu mtoto nini? Aliwahi kula ada. Kwa hiyo ale jeuri yake. Sawa, alikosea kipindi kile. Sasa ndio adhabu ndio inaendelea mpaka leo. Unafikiri huyu hajajifunza kitu? Ah, siwezi kumfanya huyu, aliwahi. Yeye huyu aliwahi. Mpaka wengine hata hawaaminiani kwamba huyu simwaminiki sana huyu. Kwa nini? Tabia zake za wakati huo. Hivi kama Mungu angekuwa anakumbuka tabia zako za zamani, wewe ungepaswa kufanya kitu chochote kanisani? Turudi tu nyuma kwamba Mungu akumbuke tabia zako. Ndio maana siku moja nikasema kama kungetokea teknolojia mpya ambayo tukibandika kwenye moyo wako inatukumbusha yote yaliyopita nyuma. Tubandike kwenye moyo wako pa, tuunganishe kwenye skrini hizi. Alafu tuchukue remote tuanze kurewind. Kuna watu wangenyang'anya remote kwamba hey, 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 mnakoenda sasa. Mnakoenda sio kwenyewe huko, mnakoenda huko. Bonyeza next. Unajua kwa nini? Kwa sababu angekumbuka vitu vingine ulivyovifanya mpaka wewe mwenyewe unafika mahali unasema hivi, hapa nilikuwa mimi, hivi mimi ndo nilifanya haya, jamani Mungu wangu. Lakini Mungu amefuta, na alipofuta, pamoja na kufuta, amekuona mtu wa tofauti mpya. Ameweka na vipawa ndani yako, ameweka na karama ndani yako. Yaani unawahudumia watu, ukihubiri wanafikiri kama kwamba hujawahi kufanya madudu, ukiimba wanafikiri ulizaliwa mtakatifu hivyo, ukipewa na vyeo vya kuwa mzee, vya kuwa nani, wanafikiri umekula maisha matakatifu sana. Hawajui kwamba ulikuwa jitu moja linatisha sana. Lakini Mungu amefuta, amekuweka mtu mpya, Ndio maana yeye anaweka vitu vipya ndani yako, kwa sababu anaamini hawezi kuishi kwa pasti. Hebu niambie, tuwe tu wa kweli. Mungu angeamua aishi kwa maisha yako yaliyopita sasa. Kuna wimbo mmoja wanaimba, wanasema kama Mungu angehesabu mabaya, nani angefanyaje? Nani angesimama? Nani? Nani angesimama hapa? Lakini kinachotufanya tunasimama ni kwa sababu Mungu amefuta yale yaliyopita nyuma. Na kwa sababu nafukua fukua makaburi, ndio maana hata kuna watu wengine hata viroho vyao haviendelei. Unajua kwa nini? Shetani anafanya kazi ya kumkumbusha yaliyopita. Kwa hata kiwa kwenye maombi, baba, baba, sasa uliwahi kutoa mimba, uliwahi kutoa mimba wewe. Mungu nisamehe, maombi yameisha. Anakumbuka mimba, alivyokosa kosa kufa, alivyotoa, alivyofa. Kwa hiyo maombi yamepotea, shetani amemrudisha wapi? Kijana unakomaa, baba, katika jina la Yesu. Anasema, uliwahi kumpa mimba mtoto wa watu mkaenda kutoa. Uongo. Uongo. Kwa hiyo unajikuta tena nguvu zimekuishia, unaishi kwa pasti kwamba ni kweli. Anasema mliua, wewe ni muuaji, unaombaje muuaji? Lakini anasahau kwamba wewe sasa umekuwa kiumbe kipya. Mungu wetu amefuta yote yaliyopita kule. Kwa nini usafiri na mambo yaliyopita? Ndio yanalemea mzigo wa moyo wako umekuwa mzito kwa sababu ya mambo yaliyopita. Wewe umekata shauri, Mungu amekusamehe, lakini bado wewe mwenyewe hujajisamehe. Unajua kuna watu walifanya mambo yeye mwenyewe hajajisamehe mpaka leo. Mungu alimsamehe ila yeye hajajisamehe, anajikumbusha kila wakati. Ni kweli Mungu anasamehe, lakini na hii nayo atakuwa alisamehe kweli hii. Kuna baba mmoja tuwahi kumuongoza, niliwaambia tuwahi kumuongoza sala ya toba mara 7. Yaani alifanya madudu huko nyuma, alifanya matambiko, waliua watu, alifanya nini? Sasa tunahubiri injili, akapita mbele. Tukamuongoza sala ya toba. Sema asante Yesu, asante Yesu. Umenisamehe, umenisamehe. Haya, futa, futa, futa. Andika, andika, andika. Yote yale akafuatisha vizuri, tukamuongoza sala toba hiyo, tukamuombea, tukasema Mungu amekusamehe. Tunakuta kesho tena anakuja anasema, mchungaji, hivi kweli kwa maombi yale ndio kwamba amesamehe kabisa kabisa? Tukasema amesamehe. Akasema hapana, tatizo hamjui mimi nilichokuwa nimefanya. Ndio maana mnafikiri Mungu anaweza akasamehe kwa sala ya siku moja. Siku moja. Rudia. Tukasema anyway, kwa sababu imani bado haipo. Haya, piga magoti. Akapiga. Tukamuongoza, tukamuombea, omba mpaka jasho linatutoka na yeye mpaka na sweat. Maombi ya nguvu. Tunasema sasa Mungu amekusamehe. Akasema amina, akaenda. Kesho tena tunakuja kwenye mkutano, akasema wachungaji, tatizo hamjui madhambi niliyofanya. Naomba msichoke. Siamini sala ya siku mbili. Naomba muongeze tena. Kwa hiyo ni mtoto mchanga. Unajua mtoto mchanga wakati wote inabidi uwe mvumilivu. Amen. Kwa sababu mkimkatalia kwa imani aliyonayo anaweza asiendelee na wokovu. Kwa sababu gani? Anahisi kama, maana yeye anaamini akiongoza mara hiyo ya pili, ya tatu, ya ngapi ndio wokovu na unakamilika. Tukamuongoza tena, akaja mara ya ngapi, akaja mara ya ngapi, mpaka mara 7. Tukamwambia sasa tuweke geti, huyu atarudia tena. Tukamwambia namba 7 ni namba ya ukamilifu, ni namba ya utimilifu. Ukivuka 8 unatafuta kingine. Hata wengine bila kuwatishia nyau hawaendi. Kwa hiyo tukasema ukivuka 8 unatafuta kingine. Kwa sababu namba 7 ndio namba yani utimilifu na utakatifu wa Mungu wetu. Tukasema aliumba siku ngapi nani dunia? Akasema 6. Ya 7 akafanyaje? Akasitare. Tukasema ulisoma kwamba ilipofika ya 8 aliendelea tena. Kwa hiyo tukasema Mungu hapa amefunga msamaha wake tayari. Ukija ya kesho unatafuta majanga mengine. Kwa hiyo amini kwamba Mungu amekusamehe sasa mwisho. Kwa ndo kutoka hapo ndo akaamini kwamba Mungu amefanyaje? Amemsamehe. Lakini kilichokuwa kinamtesa ni nini?
Anakumbuka ya nyuma. Wako watu wengine hapa mpaka leo tukisema waliookoka wanyoshe mikono, unashindwa. Sio kwa sababu hujaokoka, unashindwa kwa sababu unajiuliza, hivi na lile naro nitakuwa nimeokoka kweli? Hivi na lile naro Mungu atakuwa amesamehe kweli? Hivi na lile naro kwa kweli? Kwa unajiona kila wakati una guilt, yani una hatia. Ndio maana andaa mkutano unakuta mtu anaokoka yule yule, wanaotaka kukata shauri, fuatisha neno, anafuatisha sala toba, anafuatisha, ameni, amini, Mungu amekusamehe, amen. Anakuja mhubiri kesho, wanaotaka kata shauri. Sasa unajiuliza, huyu ina maana akitoka kuokoka anatenda dhambi usiku, anatenda dhambi. Hamuna, tangu mlipomuombea hajarudia tena, lakini haamini kama Mungu amemsamehe. Anaishi kwa yaliyopita. Yaani mpaka maombi yake hayana nguvu, mambo yake ya kiroho hayaendi kwa sababu amekamatwa na vitu vilivyopita zamani. Anavipima, anaviweka kwenye mizani, anaona hili ni kubwa mno. Hili ni kubwa sana. Sasa wachungaji hawajui tu. Yaani wangejua nililolifanya mimi, nimewahi kuua. Sasa alafu bahati nzuri sasa level ya Mungu kusamehe ni ile ile tu. Isipokuwa wewe ndio utauona msamaha wa Mungu ni wa maana kwa sababu ya kufikiri ukubwa wa dhambi yako. Ingawa kuna mtu mmoja aliwahi kumwendea mchungaji wake. Akasema, mchungaji, nimekuja sina amani. Akasema, kwa nini? Kuna dhambi nimefanya. Akasema, tubu tu, tubu, tubu. Mungu wetu anasamehe. Akasema, mchungaji, lakini niliyofanya kubwa. Akasema, hakuna kubwa wala ndogo kwa Mungu wetu. Mungu anasamehe. Hey, hata ukifanya dhambi yote Mungu anasamehe, anafuta zote kwa wakati mmoja. Anavyomsamehe huyu ndivyo anavyomsamehe huyu. Akasema, nilikuwa na wasiwasi. Akasema, Akasema, unaponiona hapa nimeua watu watano. Mchungaji akasema, hey, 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 hey. Hiyo sasa ni kitu kingine. Hiyo sasa ni kitu kingine. Akasema mchungaji, kwa hiyo akasema, hey, hey, hey. Umeua wangapi? Watano. Akasema, hey, hey, hey. Hiyo ni kitu kingine hiyo. Hiyo ni kitu kingine. Sasa huyo mtu akasema, kwa hiyo siwezi kusamehe. Akasema, hey, ondoka, ondoka ofisini kwangu, ondoka ofisini kwangu. Hey, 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 hey. Hivi kweli huyu mtumishi alikuwa machua kweli? Alikuwa amekomaa kweli? Alikuwa ameiva? Ndio maana Paulo anasema msiwape watu nafasi walioongoka hivi karibuni, kwa sababu hawawezi kuhimili. Sasa huyu anamkatia tamaa. Unajua kilichofuata? Yule jamaa akasema, mimi dhambi yangu haisameheki, siwezi tena kusamehewa, kwa hiyo mimi nitakufa mpagani. Sasa siku moja tunahubiri kwamba Mungu anasamehe hata kama umefanya dhambi ya aina gani, Mungu anafuta yote. Akasema, mchungaji alishasema ya kwangu haiwezekani. Mungu. Sasa tunasema haya, ndo anakuja kutuambia. Tunakwambia nini? Akasema mimi niliwahi kwenda kwa mchungaji baada ya kuona madhambi yangu niliyofanya ni mabaya, na niomba ili anisamee. Nilipoeleza 1 2 3 akasema hey, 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 hiyo kwa kweli. Tukasema hapana, Mungu wetu anasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu anatubu dhambi ambayo sio kwamba aliifanya Tanzania, alifanya sijui South Africa, sijui wakati wameenda sijui kwenye nini huko wakakosana, anasema kulitokea vita ndio nikapigana nikaua watu. Amerudi Tanzania, lakini bado ile damu inalia ndani yake, anataka kuomba msamaha na kutengeneza. Sasa mchungaji anamkatisha, hey, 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 hiyo hapana, hiyo hapana, hiyo. Mungu wetu anasamehe. Na kama Mungu wetu anasamehe yaliyopita, na wewe achilia moyo wako usamehe yale yote yaliyopita kule nyuma. Wenzako alikufanyaje? Ni kweli alikukosea, kama nilivyosema kwamba mwingine hukujua, umeoa mtu alikuwa na mtoto alikuficha, unakuja kujua ni kweli alikosea. Ni mume wako hakukwambia kwamba aliwahi kuoa akakaa na mke, sijui akazaa na watoto akakuficha, unakuja kugundua umezaa naye tena watoto na wewe. Ni kweli alikuficha, alikukosea. Ni kweli alikuwa sio mwaminifu, ni kweli alikuwa sio, ni kweli kabisa, ni kweli. Kweli alikuumiza, kweli alikuondolea amani, lakini ndio uendelee kuishi katika hayo? Ndio uendelee tu kila siku kale katoto nikikaona moyo wangu unakurupuka. Kwenda wapi?
Kuachilia. Tena hasa sisi wa baba ndio umegundua kwamba alikuficha, alafu kumbe ana mtoto kweli kama nilivyosema, unaanza kusema wewe sio mwaminifu, mimi sikuamini kabisa. Kama ulinificha yale, si yako na mengine unaificha. Yaani unalifaa lile ndio linakuwa faili la kulifaa. Alafu unasahau hata wewe kabla ya kumuoa yeye ulishughulikia wengi kule. Hivi kama na sisi tungekuwa tunapata mimba, ungekuwa na mimba ngapi wewe? Tuseme tu kweli wanaume. Wanaume, haleluya. Sema ukweli. Hivi mke wako ndio wa kwanza? Sema ukweli. Ukisema uongo ufe hapa hapa. Useme tu ukweli. Hivi kweli mke wako ndio wa kwanza au ulikanyaga sehemu nyingi huko katembea? Uliwachezea watoto watu, tafikiri unatafuta maparachichi. Unamshika huyu halijaiva sana, unamshika huyu. Aliyekwambia watoto watu ni maparachichi nani? Kuna tabia moja sisi tulikuwa tunaifanya mnadani. Ukitaka kununua maziwa, wale wa mnadani wale wanapanga maziwa huko. Kwa wanaruhusu kuonja. Kwa hiyo unaanza pale. Unaweka kidogo, ongeza kidogo ili nione test yake. Ongeza. Ha, we ukuona mwenzako aliweka kidogo mingi nani kidogo, ongeza kidogo. Unaona mpaka kufika mwisho tumbo limeshashiba kwa kuonja. Amen. Nitaka niwaambie siri moja lakini mungenicheka alafu mkaniweka kwenye nani. Nitaka niwaambie siri moja nayo nihusu mimi mwenyewe, lakini sasa kwa sababu muda na wenyewe umeisha. Kwa eti si muda umeisha? Leo Jumamosi ndio hamfungui maduka. Muda umeenda, ningewaambia siri yangu moja. Kwa hiyo mchungaji nije niseme nitakaporudi. Mnataka sasa hivi? Sasa msimwambie mtu. Ukimwambia unakufa. Ukimaliza tu kumueleza. Sasa siri yenyewe iko hivi. Siku moja nilikuwa nasafiri. Naenda zangu huko kwa wenzangu huko duniani. Hasa sikuwa na pesa za kutosha. Mawazo yangu kwa kuwa kwenye ndege kuna msosi, kuna haja kuwa na dola kweli, kuna haja kuwa na emergency, hakuna shida. Nitakuwa nakula huo huo mpaka mwisho wa safari. Hizi pesa niachie familia zilizopo mi kwenye ndege, ndege kwa ndege. Nikifikiri ndege tuna connect kama tunavyo connect mabasi ya mwendo kasi, kwamba unashuka hapa unaingia humu. Ndio mara ya kwanza naenda. Kumbe unafika kwenye viwanja vya wenzetu, terminal moja iko hapa, nyingine iko maili moja, sijui nyingine iko wapi, sielewi hayo. Halafu unaweza ndege yako isiondoke leo ikaondoka kesho jioni ukashinda hapo. Sielewi na kwamba hiyo ndege iliyokubeba inatakiwa kutafutie pa kulala, ikulaze, mimi sielewi. Hivyo vya kwenda hotelini nisiye nikapotea, nikabaki hapo. Sasa hela sina na natakiwa kula. Sasa ukisikia mtu ameshinda na njaa siku nzima ndo hapa. Lakini nikasema anyway, ngoja nitumie utanzania wangu. Nikaenda zunguka zunguka, nikakuta hoteli moja wanaonyesha vyakula, yani vinavyoliwa kule ndani vinaonyeshwa nje, uone utamu alafu uingie wapi? Ndani. Sasa wazungu hawaonji, wanavifahamu. Alafu mtu aliyekaa na kasahani pale anapata tabu asipoonyesha yoyote, kurudisha chakula ataulizwa hukufanya kazi. Sasa ndo kamkuta ambaye hana dora. Nikamwambia hebu ngoja ni test hiyo. Akaniambia, hey, nikasifia, yes, delicious food. Oh, wow. I said, do you like it? Yes. Unataka nikuongeze? Kakata tena. Nikasifia tena. Akasema nikuongeze tena? Kakata tena. Nilipona nimekata karibia nusu, kasa sasa atanishitukia, nikaondoka hapo. Kuzunguka kumbe kuna mlango mwingine pia. Na wenyewe nikaonja, kata karibu nusu, sahani ndi. Nikaenda kukaa. Sasa point yangu hapa ni nini? Point yangu ni kwamba kuna wanaume wengi tuliopita milango mingi yenye sahani. Tukaonja onja huko. Lakini leo unamhukumu mke wako kwa sababu tu wenzetu hawana namna ya kukwepa evidence.
Lakini kwa kuwa mwanaume huna kitu ambacho kinaweza kikakuonyesha, kwa unajifanya ulikuwa mtakatifu wakati na wewe ulikuwa mharibifu. Kwa hiyo huwezi kumsamehe mke wako kwamba aliwahi kuna nje, mimi sikujua, kwa kweli mimi na kinyongo naye. Unasahau ya kwako. Kama na wewe uliwahi kukoroga mahali, na hao wengine uliotembea nao ni wake za watu sasa, na wenyewe wafukuze wakuletee. Kwa hiyo unapaswa kusamehe na kuachilia. Amen. Ni kweli inauma sana najua, lakini ndo iendelee kukuuma, ndo iendelee kukusumbua, ndo uendelee kuishi na donge, ndo uendelee kuishi na kaburi. Usifukue fukue hayo. Futa, sema safari inaendelea. Futa, sema haya yalipita huko nyuma. Futa kwamba sasa ni mambo mapya. Yesu ametusamehe, Yesu ametuosha. Yaani mmeokoka wote, unaamini kabisa mwenzangu ameokoka, lakini bado namkumbushia ya zamani. Unajua mwenzangu amesamehewa, bado nakumbuka yale. Ili amani idumu, lazima ishikwe na kitu kinachosema msamaha uwepo kwenye mioyo yetu. Vinginevyo tutaendelea kuteseka, vinginevyo tutaendelea kuumia, vinginevyo tutatengeneza vidonda vya tumbo, maumivu ya vichwa, vitu vingi vitatokea. Unasema haya yametokana na nini? Yametokana na kufukua makaburi. Acha kufukua makaburi, songa mbele, futa yaliyo nyuma, samehe, achilia, msamehe ndugu yako, mdogo wako, nani, ili mambo yaende. Haleluya! Kubali mambo yaende, usibaki hapo hapo. Tusimame. Haleluya. Kama uko karibu na mtu, maana leo tuko wachache. Kama uko karibu na mtu unaweza ukamshika pia, ili tunapohitimisha semina yetu muombee kabisa, muombee kabisa. Ombea moyo wa msamaha ndani yake, ili afute, asiishi kwenye yale mambo yaliyopita huko nyuma. Aishi sasa, asiishi zamani, aishi sasa. Afute, aachilie hiyo vyote ambavyo vinausumbua moyo wake, vimeulemea moyo wake. Anaishi kwenye mambo hayo, yamemuongezea machungu. Shina la uchungu linaota kwa vitu vilivyopita zamani. Yaani ukimuuliza haya mambo yanaendelea sasa, sema pana, huko nyuma, huko nyuma, ili huko nyuma. Hebu fika mahali, achilia moyo wako sasa, usamehe. Nguvu ya Mungu iponye maisha yako, iponye, iponye kabisa kuanzia sasa. Tunapokwenda kuomba maombi haya, jiombee, muombee na huyu uliyemshika. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ndio chanzo cha msamaha, wewe ndio chanzo, wewe ndio mwanzilishi wa kusamehe. Umetusamehe Bwana. Yako mambo mengi tuliyokukosea, yako mambo mengi tuliyotenda huko nyuma, lakini Yesu umetusamehe, Yesu umeachilia, Yesu umefuta. Ndio maana umetupa vipawa mbalimbali, ndio maana umetupa karama mbalimbali, ndio maana umetutumia Bwana. Haujaishi na maisha yaliyopita huko nyuma, umesamehe, umetufanya viumbe vipya. Ndio maana mtumishi wako Paulo amesema ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Yesu, tengeneza mapya kwenye maisha yetu, tengeneza ukurasa mpya. Tumekaa na kurasa za zamani, tumekaa na vitabu vya zamani, tunakaa na kusoma yale mambo yaliyopita huko nyuma. Yesu, tusaidie sasa, tuponye sasa, mioyo yetu iachilie, mioyo yetu isamehe, mioyo yetu isamehe, ili tuwe na amani kwenye mioyo yetu, tuwe na amani kwenye familia, tujue Mungu wetu aliye hai unaenda kutusamehe na umetusamehe. Baba, tupe amani na sisi Bwana, ile tabia ya kusamehe iliyokuwa ndani yako iweke na ndani yetu Bwana, iweke na ndani yetu pia. Tuachilie, tusamehe, tufute kila kitu. Yesu, tusamehe watoto wako, tusamehe kwa kutokusamehe, tusamehe kwa kutokufuta yaliyopita zamani, tusamehe Bwana kwa sababu tumeshikilia ya zamani. Mungu tusamehe, Mungu tutakase, ponya mioyo yetu, ponya familia zetu, ponya nafsi zetu. Zimejeruhiwa na mambo ya zamani, zimeharibiwa na mambo ya zamani. Tumefika mahali tumekata tamaa, tumefika mahali tunaishi na machungu moyoni kwa sababu ya mambo ya zamani. Baba, tufanye wapya, tufanye wapya, tuupdate maisha yetu. Baba, tusaidie watoto wako, tusaidie watoto wako. Peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi. Tunakutegemea wewe, tunakutegemea wewe uweze kutuwezesha watoto wako. Neema yako Yesu iwe upande wetu, Iwe pamoja nasi Baba. Asante kwa kunenda kuleta amani kwenye maisha yetu. Asante Yesu, asante Yesu kwa kutusamehe, kwa kutusamehe, kwa kutokusamehe. Twasema asante, twasema asante, twasema. Hebu kila mmoja achukue sadaka yake sasa, chukua sadaka yako sasa, ili tumwambie Mungu tunajiambatanisha na madhabahu yako, ili moyo wa msamaha upate nafasi kwenye maisha yetu. Na Mungu alivyo mwaminifu anaenda kutusamehe, na kupitia sadaka hii itakuwa uponyaji kwetu. Baba, itazame sadaka ambayo watoto wako wameishika, wako tayari kujiambatanisha na madhabahu. E Bwana, sadaka hii ambayo tunatoa ikanene mema mbele yako, ikatukumbushe kwamba Bwana ulishatusamehe, ikatukumbushe kwamba Bwana ulishatutakasa, ikatukumbushe kwamba Bwana sasa tunaishi kwenye ulimwengu mpya, ya kale yamepita, yamekuwa mambo mapya. Kwa sadaka hii Baba, weka utakaso kwenye maisha yetu, utakaso kwenye fikra zetu ambazo bado zimefungwa, zimekamatwa. Tusaidie mwana wa Mungu aliye hai, tusaidie mwana wa Mungu aliye hai, utuwezeshe watoto wako. Asante kwa mnena kupokea sadaka hii Baba, hatutaacha kukutolea, maana na wewe hujaacha kutubariki. Katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba tukiamini, wote tuseme amen, amen. Nimalize tangazo moja mara moja kwa dakika moja. Najua wengine tulichelewa, ndio maana nililiacha.